Hivi ndivyo mashindano ya ligi daraja la nne kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 yameweza kutamatika hapa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid, na leo ilikuwa ni fainali kati ya timu ya IAA Sports Club pamoja na timu ya Mana FC. Mtanango umemalizika kwa goli 1-0, lakini IAA TV kama ilivyo kawaida tulikuwa tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea katika mashindano haya. Niko na goalkeeper bora wa mashindano haya ambaye ni goalkeeper wa timu ya IAA Sports Club. Brother, mambo vipi?
Shwari, ni aje?
Ujitambulishe kwa majina yako.
Naitwa Julius Chasama Kisandu, goalkeeper timu ya chuo cha Uhasibu Arusha.
Nini siri ambayo imekufanya mpaka ukawa goalkeeper bora katika mashindano haya?
Kikubwa ni kujituma tu mazoezini, tunafanyia kazi makosa ambayo walikuwa tunayafanya mazoezini, tunafanyia kazi, basi kwenye mechi tunafanya vizuri. Yeah.
Nikupongeze sana na hongereni sana kwa ubingwa.
Sawa, tunashukuru.
Niko na captain wa timu ya IAA Sports Club anafahamika kama Manase Juhudi, na tumeendelea kuona juhudi zake. Tulimuona pia katika game iliyopita ambapo waliweza kushinda goli 3-1, lakini pia katika fainali iliyo ndani ya Sheikh Amri Abeid goli lake pekee ndio limeweza kupa ubingwa timu ya IAA Sports Club. Manase, kwanza nikupongeza kwa ubingwa na hongera kwa game.
Asante sana, asante sana.
Tunaona mmechukua ubingwa na kama mlivyotuahidi kwamba ubingwa utaenda katika chuo cha uhasibu Arusha IAA Sports Club. Kwanza unajisikiaje kwa sasa?
Binafsi najisikia vizuri sana kwa kweli, najisikia vizuri sana na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo alikuwa ni kama kiongozi kwetu, alikuwa ni mlinzi kwetu, alikuwa anatulinda dhidi ya injury wachezaji, alikuwa anatupa moyo, yani Mungu ni kila kitu. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka tumefika hatua hii ya kuchukua ubingwa.
Kapteni, tunaelekea katika ligi ya mkoa. Kama tulivyosema kwamba mmeshashinda, mmekuwa mabingwa wa wilaya ya Arusha mjini na sasa mnaelekea katika mashindano ya ligi ya mkoa. Mmejipanga vipi kama wachezaji na unawaambia nini pia mashabiki wa IAA Sports Club na wale wapenzi wote ambao wanawafuatilia?
Sisi kama IAA Sports Club tumejipanga vizuri kwa sababu tutaendelea na mazoezi. Mazoezi ambayo tulifanya huku yatakuwa mara mbili yake, kwa sababu tunajua tunapoenda mkoa it means tunaenda kukutana na watu ambao wagumu zaidi ya huko chini ulipotoka, kwa sababu umevuka stage moja umeingia stage ya pili, na obvious unajua ukishatoka stage moja kwenda stage ya pili siku zote mambo yanakuwa magumu zaidi, si ndio? Kwa hiyo kama ni hivyo, sisi tutajiandaa vizuri, tunaamini Mungu atakwenda kutuongoza. Kocha wetu pia atatupa, ataongezea more techniques, ataongezea mazoezi magumu ambayo atatufanya sisi tuwe fit. Ndio.
Ubingwa una dedicate kwa nani, labda kwa watu ambao wamekuinspire mpaka unafanya vitu vikubwa kama hivi?
Ubingwa mimi dedicate kwa my auntie na my grandpa. They are very special kwangu mimi.
Asante na hongera sana.
Asante sana.
Pembeni yangu hapa niko na manager wa timu ya IAA Sports Club ni Magina Mandago, moja kati ya mtu ambaye alikuwa anahakikisha kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Hongereni kwa ubingwa, na kama meneja wa timu umeupokeaje ubingwa wa siku nzima ya leo?
Ubingwa tumeupokea kwa furaha kubwa kama unavyoona makelele, watu wako na furaha kwa sababu ndo lengo kuu ambalo tulikuwa nalo toka tunaingia mechi ya kwanza tukiwa makundi. Kwa hiyo mpaka leo hichi kitu ambacho tulikuwa tumekidhamiria na bahati nzuri tumeweza kukipata katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid.
Nini hasa nyinyi mmekifanya kuhakikisha kwamba mnafikia hatua mpaka mnachukua ubingwa na ndio mmeingia kwa mara ya kwanza?
Mshikamano wa viongozi kuhakikisha kila kitu ambacho tunakipanga kinaenda kama tulivyopanga na kinafanikiwa, lakini pia kuwa na mwalimu mzuri, ambaye ana uwezo wa kukopa na wachezaji, anaweza akawaelekeza wakafata mbinu zake, lakini pia kujua strategies ambazo tunaenda kumkabili kila mpinzani. Kwa hiyo hiyo ndio imetusababisha sisi tukawa tumeshinda kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, hatimaye leo fainali tumeshinda pia. Kwa hiyo toka tumeanza mpaka tunamaliza hatujapoteza game hata moja. Lakini siri yake ni kwamba kila kitu ambacho tunapanga, cha kwanza tunashirikiana, tunasikilizana, lakini pia tunawashirikisha na wachezaji kwa sababu ndio watu ambao tuko nao kila siku na ndio watu ambao tunawategemea ili kuweza kuleta jina zuri la IAA.
Mmejipanga vipi kama IAA Sports Club, kama manager, lakini kwa niaba ya timu kuhakikisha kwamba mnaendelea kufanya vizuri katika ligi ya mkoa kwa mwaka 2024-25?
Mipango ni mikubwa. Mipango ni mikubwa kwa sababu before hata hatujaweza kuingia hata kucheza ligi ya wilaya, ligi daraja la 4. Mpango wa kwanza ulikuwa ni kwenda mkoani na bahati nzuri tumefanikiwa kwenda mkoani. Kwa hiyo mikakati ipo toka tunaanza kwamba what if tukashinda hapa. Kwa hiyo tulipanga mipango mingi ikiwepo pia kutunza wachezaji kwamba baada ya wachezaji baada ya kumaliza hapa, sio kwamba wachezaji wataenda kila mmoja anapotaka kwenda. No, tutakuwa na utaratibu ambao tuta maintain wachezaji wetu. Ligi ya mkoa sio mbali, mwezi wa 9 sio mbali. Kwa hiyo wachezaji wetu tutakuwa nao, tutatrain pamoja, lakini pia uongozi utahakikisha kila kitu ambacho kinatakiwa kwenye timu kinapatikana na tunafanya kwa ubora, na sisi hatuogopi mtu yoyote ambaye yuko mkoani, na taarifa zetu wazipate tu kwamba hatuogopi mtu yoyote atakayekutana na sisi tutampiga, kwa sababu hata nyota ambaye tumecheza naye nusu fainali ni mtu ambaye tayari alikuwa ashacheza mkoani almost kama miaka 10 kama sikosei, Lakini tumekutana naye tumemkalisha. Kwa hiyo wajiandae vizuri kwamba IAA Sports Club anakuja kwa moto ambao haupimiki.
Tumalize neno moja kwa jumuiya ya chuo cha uhasibu Arusha kama meneja wa timu ya IAA Sports Club baada ya kuchukua ubingwa huu wa ligi ya wilaya kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20.
Tunashukuru mashabiki, tunashukuru watu wa media, IAA Media, tunashukuru pia wadhamini wetu IAA kama IAA chuo cha uhasibu. Kwa hiyo tunaahidi mengi mazuri na waendelee kutupa moyo kama hivyo na watu support, mashabiki waje.
Mimi nashukuru sana meneja na niwapongeze sana kwa ubingwa, lakini pia tukutane mkoani kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda vizuri.
Inshallah.
Alikuwa ni meneja wa IAA Sports Club, kama ulivyomsikia ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini pia nini hasa ambacho kimefanya wao kama timu ya IAA Sports Club kuweza kuchukua ubingwa huu wa ligi katika ngazi ya wilaya kwa vijana wa umri chini ya miaka 20. IAA Sports Club ndo mabingwa kwa siku nzima ya leo, lakini pia wameweza kuchukua tuzo mbalimbali. Wameweza kuchukua tuzo ya kocha bora katika mashindano haya, lakini pia tumeweza kuona wamechukua tuzo ya goalkeeper bora. Wamesema tunakutana katika ligi ya mkoa ambayo itaanza mwezi wa 9. Kikubwa ni kwamba wameahidi mambo mengi. Je, wataenda kuyatimiza kama walivyosema? Kikubwa ni kwamba tutoe kongole kwa chuo cha uhasibu Arusha pamoja na timu ya IAA Sports Club kuhakikisha kwamba kila kitu kimeweza kwenda vizuri kabisa. Jina langu ni Ombeni Kifum, nyuma ya kamera alikuwa Ana Shayo. Asante, bye bye.